Sio atakuwa ameenda wapi? Pumbavu kabisa huyu. Anataka achukue madaraka yangu? Lazima auawe kwa vyovyote vile. Sijui kijakazi wangu atamuona. Ha?
Mbano,
Ndio mkuu.
kuna kitu unaona hakipo sawa.
Kitu gani kwa mkuu?
Toka asubuhi mke wangu mkubwa simuoni, lakini pia na mke mdogo siwaoni, na wamepotea katika muda ambao unalingana. Sasa ukiachilia hilo, moyo wangu haupo sawa kabisa. Naona kuna kitu hakipo sawa.
Kweli mkuu, kweli.
Ninafikiria nimekuchagua wewe tu mlinzi wa pekee, wengine nimewaacha.
Ndio mkuu.
Wewe ndio utakuwa kifua changu.
Sawa sawa.
Nataka twende kwa nabii.
Haina shida, haina shida.
Naona kuna mambo hayapo vizuri.
Sawa sawa.
Naomba unitunzie madhaifu yangu.
Sawa mheshimiwa.
E Mungu wa Sawaka, wewe ndiye mtawala wa ardhi na bahari. Ninaomba unilinde dhidi ya watu wanaotaka kuniua. Na huyu mtoto atakayezaliwa hapa tumboni, naomba awe anafuata amri zako.
Tandana Obazamilu zajukanisa Patuleka.
Bibi, nimekuja. Nakumbuka ulinitabiria kwamba nitapata mtoto wa kiume, na bahati nzuri mke mkubwa amepata ujauzito, lakini ninaona kuna changamoto ambazo zinatokea sizielewi. Kwa hiyo kama ulinitabiria kama nitapata mtoto wa kiume na mke amepata ujauzito, nilikuwa naamini huyo ndio mtoto wa kiume, lakini siku ya leo simuoni, kitu ambacho sio kawaida kutoweka katika himaya yetu. Nitaka kujua yupo na hali gani na ana shida gani na yupo wapi?
Ninaona huko aliko yupo kwenye matatizo makubwa sana, lakini ni matatizo ya muda tu. Inatakiwa alindwe na mizimu yangu itamlinda popote. Mke wako ameingia kwenye ardhi ambayo tunagombana nayo, ardhi ya Sawaka. Inatakiwa apatikanike, arudi mapema.
Lakini mizimu yangu popote alipo itamlinda. Usiwe na shaka. Cha kufanya ni wewe kuongeza juhudi na kuendelea kumtafuta.
Sio kama siuamini utabiri na uwezo wako bibi. Naelewa umetabiri kwa baba yangu mpaka akanikabidhi kijiti, ukatabiri kwa babu na babu yangu, lakini nilitaka kujithibitishia tena kwa sababu mtoto aliyopo tumboni bado sijajua jinsia yake. Bibi, siubezi uwezo wako, lakini nilitaka kujua na kuhakikisha tena. Je, mtoto aliyopo tumboni kweli ni mtoto wa kiume?
Ndiyo, mtoto aliye tumboni ni mtoto wa kiume na ndo mtoto ambaye atarithi uchifu, na ndo mtoto aliyechaguliwa.
Nashukuru, maneno yako nimeelewa na nitayafanyia kazi, kwa kuwa wewe na kuamini umeulinda utawala wa baba, umeulinda utawala wa babu na babu na babu yangu, umekuwa ukiishi hivyo, na mimi sitavunja mila ya kuja kutembelea na kujua chochote ambacho ninakipasa kukifanya kwenye utawala wangu. Asante bibi, ninaondoka.
Yaani huyu mtu haiwezekani kwamba tumemkosa. Atakuwa ameenda wapi?
Lazima apatikanike.
Lazima apatikanike ili tumuue. Usiogope, usiogope. Ni mtu wetu tu.
Ninawaamuru tangu sasa, huyo mtu mnaendelea kumfuatilia mwacheni, kwa sababu ameshaingia kwenye himaya nyingine na hiyo himaya imeshafungwa mipaka yake. Hivyo basi, huyo mtoto atakayezaliwa atakuwa mtoto wa himaya nyingine. Na waamuru mwachane naye kabisa.
Haiwezekani. Uliniahidi kwamba utamuua. Eh? Ulisema tutamtoa yule mtoto. Ona sasa umeshindwa.
Mimi nina uwezo wa kufanya kitu chochote na hichi nimeshakifanya. Sitaki mtu yeyote anipinge.
Sikubaliani na wewe. Yule mtu lazima afe. Sasa kwa nini unamuua huyu? Ndio nilokutuma umuue.
Sio umenituma nimuue. Inabidi siri zetu zitunzwe sana. Huyu hawezi kutunza siri zetu. Hakuna siri ya watu wawili. Sawa?
Mimi ndo malkia na mimi ndo ninayeamua. Na ndo maana nikakuamuru umuue.
Na mimi ndo mchawi.
Sasa sikiliza. Umesema hakuna siri ya watu wawili, si ndio? Jiangalie.
Sana nilisamee kusema ni makosa ya ujana, ni aibu sana kuona tunachana, kweli nilipambana ila imeshindikana. Unanifanya mtumwa wa mapenzi, upendo wangu unanitoa machozi, si unajua kukuacha siwezi, ndo maana unanionea na mwili wako kama mapokezi.
Amani. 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 Twende.
Ubazamilu zajukanisa pashuleka abaphansi bavumile ukuba zifanele.
Mdogo wangu huyu ni nani?
Nimemwona huko nje ana kiu ndo nikaamua kumsaidia.
Sisi watu wa misaada. Nakuuliza sisi watu wa misaada.
Mwanangu, naomba nisaidie.
Ah, mimi Sina undugu na wewe.
Nina matatizo.
Mimi mwanako toka lini umenizaa? Mimi mwanako nimenizaa?
Naomba nisaidie mwanangu.
Hapana. Sisi sio watu wa kuwasaidia. Sio maisha yetu maduni. Tukusaidiaje wewe? Tu mwenyewe una alama tofauti na sisi.
Naomba nisaidie.
Huko ulikotoka hakuna watu ambao watakusaidia wewe.
Msaada mwanangu. Naomba unisaidie tu.
Nikusaidia nini? Mimi wenyewe maisha yetu duni unatutuona hapa. Unavyotuona. Tukusaidie nini sisi? Wao ni kama watoto wadogo wanaishi peke yao. Tukusaidiaje sisi wakati sisi wenyewe watoto wadogo?
Naomba mnisaidie tu.
Tukusaidiaje wakati watoto wadogo tunaishi peke yetu? Eh? Tukusaidiaje sisi? Hujaziona nyumba zote mpaka uje ukae nyumbani kwetu? Nakuuliza, hujaziona nyumba zote mpaka uje ukae nyumbani kwetu?
Tumsaidie tu kwa leo usiku.
Tumsaidiaje sisi? Tunamfahamu alikotoka huyu. Tunafahamu alikotoka huko amefanya vitu gani mpaka amefukuzwa. Umeelewa? Mimi kuokota okota watu sitaki. Kuokota okota watu? Kuokota okota watu? Tunamsaidia tu kwa leo, lakini kuanzia kesho kuokota watu sitaki. Utaondoka mama kuanzia kesho, umeelewa? Asubuhi, usiku huu unalala, asubuhi unaondoka na laba zako.
Asante mwanangu.
He, we, mimi na undugu na wewe, mimi mwanako mimi. Kusaidia tu leo ndio niwe mwanako? Hapana, sina undugu na nyie. Tu mwenyewe na malama meusi, mimi nitakuitaje mama? Elewa, elewa neno usiku wa leo basi.
Mzoe tu huyu dadangu, lakini ni mkorofi.
Asante mwanangu, ubarikiwe. Mwanangu, nimechoka, naomba nipeleke nikapumzike. Mungu eh. Jamani. Naumia.
Yaani mdogo wangu kaletea matatizo makubwa. Hivi huyu mtu akitufia hapo ndani tutaishije? Kesi zikienda huko juu tutaishije mimi humu ndani? Kakuta mioto yake huyu mkaleta humu ndani, mimi naishije humu ndani sasa mimi na yeye? Kula kwa juu kwa shida. Siku mbili tumepiga deshi kwa ajili tena lenyewe limeenda kuleta watu humu ndani. Ila baba niende kwa mganga kanishauri chochote. Maana kuishi na watu mimi ndani. Akijifia humu ndani mimi nitaishije sasa? Yeye kwa ajili ya tafuti. Ndio maana analeta tu watu ndani.
Abaphansi bavumile ukuba